Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum, maombi ya saa 9 usiku yanayokuja kwako na Pastor Myamba, na tutasoma katika kitabu cha Zekaria, Zekaria sura ya kwanza, nitasoma na ule mstari wa 18 na kuendelea. Maandiko yanasema, nami nikainua macho yangu nikaona, natazama pembe nne. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake, wala hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda, walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake. Sasa tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya pembe, na Zekaria alipokuwa akiona katika ulimwengu wa roho anafunuliwa, anaona pembe nne. Alafu anauliza hiki ni nini? Anasema hizi ni pembe ambazo zimewatawanya Israeli na kuleta uharibifu katikati yao, hata washindwe kunyanyua vichwa vyao, hata washindwe kunyanyua vichwa vyao. Yaani wamebanwa, zile pembe zimewashikilia hata washindwe kunyanyua vichwa vyao. Sasa akaona wafua chuma wanne, akaona wafua chuma wanne. Akauliza tena, na hawa je, wafua chuma hawa ni akina nani? Akasema hawa ndio wale ambao wamenyanyua silaha, wamekuja kuzifua silaha kwa ajili ya kuzikata hizo pembe zilizowashikilia watu wangu na kuwaonea kwa muda mrefu hata washindwe kujitingisha. Hawa wafua chuma wamekuja kuzikata hizo pembe. Sasa unaangalia kwamba kuna pembe zilizowashikilia watu wengine, ziliwatawanya uchumi wao, na pembe zikawakalia katika ulimwengu wa roho, zikawa zinaonekana pembe. Kwa hicho alichokuwa kikiona Zakaria, hata wewe na mimi tukiingia katika ulimwengu wa roho, kama kuna mtu ameshikiliwa na mapepo ya familia, pembe zile tutamuona zikiwa zimemshikilia. Zile pembe za magonjwa zitakuwa zimemshikilia, zile pembe za hofu zinakuja zinamshikilia. Biblia inasema hata anashindwa kuinua kichwa chake. Yaani mtu amebanwa kiasi kwamba anashindwa hata kujitetea. Unakuta kuna pembe imekushikilia hata huwezi kuomba. Unapambana, unapambana, roho iko radhi kabisa, unatamani kuomba, lakini pembe imekushikilia kiasi kwamba hata huwezi kunyanyua kinywa chako na kusema Baba katika jina la Yesu. Huwezi. Unapambana. Muda mwingine unaweza kukuta umeanza tu kuomba, lakini unaona kabisa haya maombi kama kuna kitu kimenishikilia. Unaona kabisa kama kuna pembe imekushikilia kiasi kwamba hata huwezi kuomba. Unaanza kuomba, unatamani umalize kuomba. Yaani unaona kama vile huna mileage, huna uwezo wa kufika mbali. Ni kwa sababu kuna pembe zimekushikilia ambazo kwa msaada wa Roho wa Bwana zinaenda kukatwa hizo pembe leo, zinaenda kukatwa hizo pembe leo, kwa sababu tunaona katika kitabu hiki cha Zekaria, Zerubabeli anaambia, anasema hilo ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Zerubabeli anaambiwa kwamba si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Hiyo ni kitabu cha Zekaria sura ya 4 na ule mstari wa 6. Biblia inaeleza ya kwamba kumbe tunapoenda kuzishughulikia hizi pembe ambazo zimewashikilia watu, ambazo ni maombi ya ukombozi, mtu mmoja anaenda kukatiwa hiyo pembe afa anaamka tena. Biblia inaeleza kwamba si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yako Mtakatifu, kwamba tunaenda kuita nguvu ya Roho Mtakatifu ikate pembe iliyomshikilia. Lazima ujifunze kuyaangalia mambo rohoni. Lazima ujifunze kuyachungulia na kuyatathmini mambo katika roho. Uangalie ni kwa nini napata shida kuomba, ni kwa nini napata shida kusoma neno, ni kwa nini kuna misukosuko kwenye ndoa yangu. Pembe huwa zinanyanyuka, zinamshikilia mtu, unajikuta zimekushikilia, pembe imeinuka, imekukaza, imekushikilia kwenye madeni, hata unashindwa kunyanyua kichwa. Unakuta pembe imekushikilia kwenye afya, unajikuta wewe kila siku ni daktari huyu daktari yule. Pembe imekushikilia hata unashindwa kujiinua hapo wala kuinua kichwa chako. Unakuta kuna pembe imekushikilia, unajikuta imeshikilia amani yako, yani huna amani. Ukinyanyuka huku unakuta hofu, ukinyanyuka huku unakuta hiki, ukinyanyuka huku imekushikilia, pembe zimekushikilia. Lakini maandiko yanaeleza kwamba zilipoonekana pembe, kwa neema ya Bwana walionekana wafua chuma, walionekana wafua chuma. Ninataka nisimame leo kama mfua chuma katika ulimwengu wa roho, ambao Bwana amenikabidhi silaha kukata pembe zilizokushikilia hata umeshindwa kujiinua. Kuna wengine wamekata tamaa kabisa, yani unakuta pembe imemshikilia hadi ameamua kukata tamaa kwamba mimi Bwana kuolewa basi tena. Pembe imemshikilia anasema mimi Bwana kupata watoto basi tena. Pembe imemshikilia mtu anasema mimi kufanya biashara basi tena. Kuna pembe inaweza ikamshikilia mtu kwenye mawazo yake, pembe ikakushikilia kwenye ndoa yako, pembe ikakushikilia kwenye maamuzi yako. Ni wapi unaiona pembe? Ni wapi unaiona pembe imeshikilia hata unashindwa kuinuka? Ni wapi imekushikilia pembe hadi unashindwa kujinasua hapo? Msaada wetu watoka kwa Bwana. Vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Zipo falme na mamlaka ambazo zinamiliki pembe za uharibifu. Vita vyetu sisi hatupigani kwa mwili, tunapigana katika roho, kuzikabili hizi falme na mamlaka ambazo zimeshikilia uharibifu kwako. Tunazikabili hizi falme na mamlaka, tunazikata zile pembe, tunakata zile pembe na washika pembe wote waangamie leo kwa jina la Yesu. Nataka niende nikaombe kwa ajili ya maombi haya ya ukombozi. Ni maombi ambayo utafunguliwa wakati wa saa 9. Lazima Bwana ataenda kukuonekania, lazima Bwana atakufungua wakati huu, kwa sababu pembe zile ambazo zimekushikilia kwa muda mrefu na kukutesa zinaenda kukatika wakati huu katika jina la Yesu. Nataka niende mbele za Bwana niombe. We unajua maisha unayoyapitia, ile hali unayopitia unaijua, ni pembe hiyo, lazima ikatike kwa jina la Yesu, lazima ikatike. Mwalike Roho wa Bwana usiku wa saa 9 huu aikate hiyo pembe. Mwambie Roho Mtakatifu, kata hii pembe. Mfua chuma umemuinua ambao ni mtumishi wako, umeachilia mafuta ya kukata pembe. Atakapotamka neno, hilo neno lije moja kwa moja kwangu na likate pembe hii unaitaja, kama ni changamoto ya ndoa, kama ni chochote, ikate pembe hii katika jina la Yesu. Ile hali ya hofu ikate pembe hii ya hofu katika jina la Yesu. Kile kilichokushikilia kinataka kuona ujasiri wako kwa Bwana, na ule ujasiri wako kwa Bwana utaenda kukuokoa leo. Nataka niende nikaombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa rehema na neema. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa mafuta yako Roho Bwana. Tunakushukuru kwa maana wewe umeachilia ibada hii kwa ajili yako, kwa watu wako, e Mungu aliye hai. Umeachilia hii ibada kwa ajili yetu, Mungu aliye hai. Umeikusudia ibada hii ikate pembe za uharibifu kwa watu wako, zile pembe zilizoshikilia watu wako hata wameshindwa kuinua vichwa vyao, zile pembe zilizoshikilia watu wako hata wanashindwa kujisogeza, zile pembe zilizoshikilia afya za watoto wako hata wanaingia hali ya hofu, zile pembe Zilizoshikilia uchumi wa watoto wako hawa katika jina la Yesu. Si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu. Tunazikata pembe hizi leo katika jina la Yesu. Tunazikata pembe hizi leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pembe zilizoshikilia maisha yako kwa muda mrefu zikatike sasa. Ninazikata kwa jina la Yesu. Ninakata pembe zilizoshikilia afya yako, ninakata. Ninatangaza uponyaji kwenye mwili wako, kuanzia utosi wa kichwa chako hadi unyayo wa mguu wako, kuanzia utosi wa vichwa vya watoto wako hadi unyayo wa miguu yao, kuanzia utosi wa kichwa cha mwenza wako hadi unyayo wa mguu wake. Ninakata pembe zilizoshikilia magonjwa, zile pembe zilizoandikwa magonjwa ninazikata kwa jina la Yesu. Ninazibatilisha zile pembe zilizoandika magonjwa katika jina la Yesu. Ninazikata pembe zinazoleta hofu kwenye maisha yako, ninazikata zile pembe katika jina la Yesu. Ninazibatilisha zile pembe katika jina la Yesu. Nimeshika silaha, mimi ni mfua chuma ninayekuja kwenye maisha yako, ninakata pembe katika jina la Yesu. Pembe iliyoshikilia afya yako, pembe iliyoshikilia amani yako, pembe iliyoshikilia furaha yako, ile pembe ninaikata kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninaikata ile pembe iliyokutia hofu hata umeshindwa kusogea. Ninakata ile pembe inayokutesa wakati huu. Ninakata ile pembe inayokunyima kazi. Ninakata ile pembe inayokunyima mke, inayokunyima mme, inayokunyima ndoa. Ninaikata ile pembe iliyosema hautaolewa. Ninaikata ile pembe iliyosema hautafanikiwa, hautatajirika. Ile pembe naikata. Ile pembe iliyosema hautasafiri kwenda nje ya nchi, ile pembe naikata kwa jina la Yesu. Ile pembe iliyosema hautainuliwa kiuchumi, hautainuliwa kibiashara, ile pembe inayonena uharibifu na imekushikilia hata ushindwe kujitingisha, ninaikata ile pembe kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninaikata ile pembe, haitasimama kwa jina la Yesu. Ninakata pembe inayosema ya kwamba utakuwa kutangatanga. Ninaikata ile pembe inayokufanya uchukiwe na watu, ile pembe inayokunyima kibali, ninaikata kwa jina la Yesu. Ewe shetani mlaaniwa, mwenyeji wa kuzimu, unaoshikilia wakuu wa giza na kuwatuma, unaoperate juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ninakusambaratisha mipango yako yote, naisambaratisha, pembe nazikata kwa jina la Yesu. Mtoto wangu anayenisikia wakati huu amefunguliwa, amewekwa huru katika jina la Yesu. Hakuna kuharibifu utakaosogelea maisha mtoto wangu huyu katika jina la Yesu. Ninatangaza baraka dhidi ya maisha yako, ninatangaza neema dhidi ya ndoa yako, ninatangaza ushindi dhidi ya uchumi wako, ninatangaza ukuu katika afya, natangaza rehema na neema zikakufunike kama vazi na kukupa amani na kukupa furaha na kukupa ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Kwa maana ile pembe imekatika kwa jina la Yesu. Ile pembe uliokuwa unaijua ama ile pembe ambayo ulikuwa hauijui lakini imeshikilia maisha yako imekatika tayari kwa jina la Yesu. Wewe ni mshindi katika damu ya mwana kondoo. Ile pembe iliyokutesa kwa muda mrefu, hata umeshindwa kusoma neno, hata umeshindwa kuomba, umeshindwa kutafakari neno, hilo pembe imekatika kwa jina la Yesu. Shetani mlaaniwa kashatoweka, kashaondoka, kashaachia maisha yako katika jina la Yesu. Ile pembe imekatika, nawe uko huru. Ile pembe ya uchawi wa familia yako, ile pembe ya uchawi wa ukoo wako, yale maagano ya kichawi, maagano ya kiganga yaliyonyanyuka na kusimama kama pembe na kukugandamiza, hata kushikilia maagano ya giza yaliyotoka kwenye familia yako ili usifanikiwe, hiyo pembe imekatika. Pembe ya familia yako imekatika, uchawi wa familia na ukoo wako umekatika, maagano ya kipepo ya familia yako yamekatika. Uko huru katika jina la Yesu. Ninatangaza uhuru wako leo. Wewe ni huru katika jina la Yesu. Hakuna maagano yatakayosimama tena, hakuna pembe itakayonyanyuka tena. Kila pembe imekatika na uko huru, tena huru kweli kweli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa uhuru huu ulioachilia ndani ya mtoto wako huyu. Asante kwa ushindi ulioachilia ndani ya mtoto wako huyu. Sifa na heshima vyote ni vya kwako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Ndani yangu nilikuwa nasikia Neno ushindi, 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 maana yake ni nini? Kuna mtu mmoja umenisikia wakati huu, kuna ushindi umeingia kwenye maisha yako. Ule uonevu hautauona tena, hautauona tena. Nalikuwa naona pembe zikikatika wakati naomba, pembe zikikatika. Huo una uhakika kuna vitu yamkini ulikuwa unapitia unaviangalia katika hali ya kibinadamu, lakini katika ulimwengu wa roho zilikuwa ni pembe. Na ndio maana Zekaria hakuweza kuona alichokiona ambacho kimeandikwa hapa mpaka alipopelekwa rohoni. Alipopelekwa rohoni akaona vitu viwili, akaona pembe, akaona na wafua pembe, na wafua chuma. Ndio akauliza akasema, hichi kitu mbona mimi sikielewi, ni nini hawa? Hiki ni nini? Anasema hizi ni pembe. Hizi ndio zilizowashikilia wana wa Israeli, zilizoshikilia taifa la Israeli, hata wanashindwa kufanya wanayotaka kuyafanya. Akasema na hawa ni wafua chuma, wamekuja kukata hizo pembe ili taifa la Israeli lifanye linachotaka kufanya. Na wewe yamkini umeshindwa kufanya unachotaka kufanya. Unapanga hiki kinakuja kile, una plani hiki kinatokea kile, lakini neema ya Bwana leo imekata hizo pembe katika jina la Yesu. Udumu katika ushindi, udumu katika furaha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukaikamilisha sasa ibada hii kwa kuachilia sadaka yako. Sadaka yako utakaosema hiyo sadaka ipige kelele juu ya pembe iwayo yote unayoijua na usiyoijua, na huo ushindi utaushangaa sana. Hiyo sadaka itaenda kupiga kelele sana. Mungu wangu akubariki sana. Basi tutaachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.